Hello dear friends, welcome again to my channel. Here's me Teacher D. Na leo ninataka kushare na wewe watu mbalimbali ambao tumekuwa tukizungumzia masuala ya kurudia mtihani. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa una shauku ya kurudia mtihani, kuna vitu baadhi lazima uvijue. Samahani nipo katika kelele, lakini nimeona nishare na wewe hili jambo ili kuondoa zile changamoto ambazo nimekuwa naona baadhi ya watu wananitumia maswali. Kuna baadhi ya maswali ambayo yanajibiwa. Kwa mfano ukiingia katika ukurasa wa baraza la mitihani, hapa tutaingia NECTA, search something NECTA. Yes, ukisearch NECTA hapa, kama unahitaji kurudia mtihani au una mpango wa kurudia mtihani, kuna baadhi ya maswali ambayo yanajibika hapa moja kwa moja. Sababu I scroll down, unabonyeza hiki kitufe cha hapa juu afu una view katika mfumo wa desktop. Ukizoom hapa pembeni kabisa hapa kwenye hizi quick links utaona kuna sehemu hapa pameandikwa lazima ujue watu wanauliza registration, labda ada ni kiasi gani, nibidi niwe nina ni starehe ni zipi. Vitu vingi viko hapa kwenye registration fee na pamoja na registration periods. Kwa hiyo tukianza na registration fee, una click hapo, utakuja kugundua registration period pamoja na registration fee zimeonyeshwa hapa. Kwa mfano kwa mtu ambaye anataka labda kusajili QT, kwanza kwa Certificate of Primary Examination ni kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari, na hii haina penalty tena. Yaani maana yake hakuna kwamba kuna siku za mbele. Lakini ukiacha hiyo kuna hii QT qualifying test, na yenyewe siku ya kwanza kusajili ilikuwa ni tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari. Na kama ukichelewa pale kuna kuwepo na ile period ya penalty ambayo ni tarehe 1 Machi mpaka 31 Machi. Lakini Certificate for Secondary Education ambayo ndo ya kidato cha 4 na yenyewe imeanzia tarehe 1 Januari. Kwa hiyo kama una mpango wa kurudia mtihani wa kidato cha 4, kusajili kumeshafunguliwa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, nani tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari, ambapo katika hizo tarehe ada yake haitakuwa, yani haitozidi, itakuwa ni shilingi 50,000. Nafikiri hapa unaweza kuona ada ya Certificate of Secondary ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa sasa una uwezo wa kusajili mtihani kama unahitaji kurudia mtihani, ukasajili na ukaweza kufanya, right? Yani maana yake utafanya mwezi wa 11 kwa shilingi 50,000. Vivyo hivyo kama endapo utachelewa kuanzia tarehe 20 na tarehe 1 Machi mpaka tarehe 31 Machi, maana yake ni mwezi mmoja utaongezwa, itaongezeka shilingi 15,000 na itakuwa shilingi 65,000. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri mpaka 15,000 iongezeke. Gharama ya kituo sijafuatilia kwa muda, lakini na kituo mara nyingi ilikuwa ni 15,000. 15,000 ukiongeza 65,000 it means ni kama shilingi 80,000 tu, right? Kwa hiyo una uwezo wa kufanya mtihani wako na kuendelea na advance, kama ni advance, kama kuendelea na ni form 6, maana yake imeonyeshwa hapo kuanzia darasa la primary QT na ada zake hakuna hela ambayo inazidi shilingi 75,000, right? Kwa hiyo shilingi 100,000 inakuwezesha wewe kurudia mtihani kabisa kabisa kabisa, right? Kurudia mtihani kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ningekusihi na kushauri kwamba tembelea huu ukurasa uweze kujua hizi page pay fees na hizi issue mbalimbali ambazo ziko hapa ili kusaidie wewe kuwa na ABC. Vile vile kuna count hapa, na kama endapo sasa unataka kurudia mtihani, cha kwanza utaenda katika shule ambayo ina kituo husika, lakini cha pili ukishaenda katika shule ambayo ina kituo husika, pale watakupa namba ya mtihani ya kwenda kulipia. Utaenda kule nani posta watakupa, utaenda na vyeti vyako na procedure zote utatoka nazo pale kwenye kituo ambapo umepata hiyo namba. Kwa hiyo natarajia kwamba hautokuwa na maswali mengine magumu sana. Usijiojioji sana kama una mpango wa kurudia mtihani. Wewe sajili, ukishasajili nguvu ya kusoma utaipata. Utapata ni wapi utaenda kusoma. Kwa sababu sasa hivi hujasajili, still una maswali, sijui nisajili, sijui itakuwaje, watu wanasahisha vibaya. Hakuna sehemu wanaosahisha mtihani vibaya. Usahishaji ni ule ule, baraza liko vizuri. Mimi ninazungumza hivi nina ushahidi wa vitu baadhi. Kwa hiyo I want to make you trust.
Just nenda kasajili na ufanye mtihani. Kama kuna swali lolote kuhusiana na haya masuala ya kurudia mtihani, labda unataka kujua topic gani zitahusika katika somo fulani, topic gani zitatoa mtihani fulani, please andika kwenye comment swali lolote, topic zozote ambazo utakuwa una shida nazo. Mimi actually, samani nipo kwenye kelele. Actually mimi ni mwalimu wa masomo ya arts, lakini ukitaja hata topic zile ambazo za science ninaweza kushare na wewe. Thanks for watching my video. It's me Teacher D. You are welcome. Ciao.